Mara baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikienea kuwa TFF imempiga stop Tuisila Kisinda, sasa rasmi TFF wameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram ambapo waliweza kushare taarifa hiyo na kuandika taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji katika mazingira maalum ilishashughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 na 2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 katika mabano moja ya ligi kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12, hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na TFF kupitia ukurasa wa Instagram mara baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuwa Tuisila Kisinda amepigwa pini na TFF kucheza msimu huu. Sasa Haji Manara ambaye amefungiwa miaka miwili na TFF, kama kawaida huwa anatumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na klabu ya Yanga. Sasa leo baada ya taarifa hiyo ameweza kushare gazeti la Mwanasport ambalo limeandika TFF yampiga stop Kisinda, na kwenye caption akaandika kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha kufungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili iwe kwa wachezaji wa loko au foreigners? Kamati inayohusika na hadhi za wachezaji imekaa lini hadi katibu atoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya nani? Taarifa wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ihali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla ya dirisha halijafungwa. Wai katibu ajipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua ya maamuzi. Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Una haraka ya wa nini? Hiki kiburi kimetokea wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanyia hivi Yanga? ITC nayo kawahi deadline. Wai mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii. No, no, no. Imezidi sasa. Kwa ilivyo ndio Tuisila hachezi, hivyo hatuna la kufanya, mamlaka imeshaamua. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amezungumzia kuhusiana na hii taarifa ambayo imetolewa na TFF. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa? Lakini pia maoni yako ni yapi kuhusiana na hii taarifa ambayo TFF wameitoa? Unaweza kuweka hapo chini. Hii ni Active Media, sehemu bora kabisa kupata stori zote za burudani, lakini pia matukio mbalimbali kutokea nje na ndani ya Tanzania. Kama bado hujatufuata, ni vyema ukatufuata hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwekea hapa.